Ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika holi ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Huyu mwanaume hakuwa masikini. Usijue Yusufu eti walienda kulala kwenye holi la kulia ng'ombe kwa sababu walikuwa hawana pesa. Biblia inasema hapakuwa na nafasi. Maana yake alikuwa na uwezo wa kumpeleka hoteli ya nyota 5, lakini hakukuwa na nafasi. Alikuwa na uwezo wa kumpeleka kwenye nyumba yoyote ya kulala wageni, aende kujifungulia, lakini hakukuwa na nafasi. Mwanaume ni lazima uhakikishe una akili kichwani, lakini pia una pesa mfukoni. Na ukimuoa mwanamke mwenye pesa, basi tumia pesa zake naye kuzalisha pesa ili wote muwe na pesa. Kwa sababu Yusufu alimpeleka Mariamu kwenye hoteli, lakini hakukuta chumba. Kwa hiyo akasema bora sasa tumweke kwenye holi la kulia ng'ombe, ijapokuwa pia nao ilikuwa ni unabii, lakini hakuwa na shida ya pesa. Usije ukajua hata punda kuwa ni usafiri wa kawaida au farasi. Hata punda pia ilikuwa ni usafiri wa heshima. Aliweza kumsafirisha mume wake kutoka na mke wake kutoka Nazareti hadi wapi? Bethlehem, kwenye usafiri. Mwanaume jitahidi tununue usafiri. Na sasa hivi punda ni sawa sawa na ICT. Laumu. Huyo ni punda. Achana na Mercedes. Mercedes hizo tunazungumzia farasi sasa. Nazungumzia punda. Hawa wadogo wadogo. ICT jamani vinatushinda. Vilaumu vinatushinda. Vile mafo vile old model vinatushinda. Vimatu vinatushinda. Kama umekaa na mwanaume mwambie hakikisha una punda. Hakuna kufa bila punda. Ndugu zangu, nataka niwaambie umaskini ni mbaya sana. Narudia tena, umaskini ni mbaya sana. Narudia mara ya mwisho, umaskini ni mbaya sana. Usiseme kwamba duniani sisi tumepita tu. Jamani, yaani wewe kila siku uone wenzako kwenye tenteli wanaendesha wanaenda mjini. Wewe unatumia vumbi, jua la kwako, vumbi la kwako, mvua ya kwako, jasho la kwako, unakanyaga kwenye daladala hadi mnataka mrushiane ngumi. Mtu ananyanyua mkono wake na hajaoga siku tatu, na yako ndio umeweka pua yako. Umaskini ni mbaya, ni kujidhalilisha. Na ndio maana Yesu Kristo Biblia inasema alifanyika maskini, sio alikuwa maskini. Hivi unaelewa mtu anayejifanya kuwa maskini? Mimi si hakuwa maskini, lakini alifanyika maskini ili kwa umasikini wake sisi tuwe matajiri. Hivi tunawezaje kuwa sisi matajiri kwa umaskini wake? Maana yake sio maskini. Okay, ngoja nirudie. Njoo hapa, we, come here. Come, ngoja nitoe mfano. Huyu hapa ndo Bwana Yesu. Sasa huyu Bwana Yesu alikuwa koti lake ndo utajiri, vua. Lakini kwa ajili yetu sisi alijifanya kuwa nini? Maskini. Ili kwa umaskini wake sisi tuwe nini? Matajiri. Maana yake huyu sasa hivi tunamuona kama maskini, lakini ana utajiri ambao ametupa sisi.